Na mtazamaji, habari ya kwako, bila shaka hujambo. Karibu sana katika kipindi cha Maisha Clinic, na leo ikiwa ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi hiki tukiendelea kujengeana uwezo, kujengeana uelewa, kufahamu zaidi kuhusiana na matatizo ya afya ya akili, lakini pia na masuala ya saikolojia ya binadamu. Karibu sana. Mimi ni Anet Nyoni, sterling wa kipindi hiki, lakini pamoja nami siku hii ya leo nipo tena nasema tena kwa sababu tulishakuwa pamoja hapa katika vipindi kadhaa vilivyopita. Niko pamoja na Elton Modest ambaye yeye ni mwalimu hii ni by profession, yani profession yake kabisa, yeye ni mwalimu, lakini pia yeye ni mwandishi wa vitabu huyo huyo Elton, lakini yeye ni mwelimishaji jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini pia yeye huyo huyo yeye ni mwanzilishi wa NGO, taasisi hii ambayo inajihusisha katika kutoa elimu kuhusiana na masuala yanayohusu swala zima la afya ya akili. Kwa hiyo niko na package
Asante sana.
package ya ualimu. Najua ualimu tutaupata hapa, lakini package hiyo katika swala zima la uelimishaji katika masuala haya ya afya ya akili. Lakini pia bosi katika mdao, ni mdao inaitwa ikiwa kirefu chake
Ndiyo, ni mdao. Mental Disorders Awareness Organization.
Mental Disorder Awareness Organization ndo kifupi chake mdao.
Organization. Mdao.
Karibu sana Elton kwa mara nyingine tena.
Asante sana dada Anet.
Najua sio mgeni katika kipindi hiki, lakini pengine ni mgeni katika mandhari hii
Hakika, hakika.
lakini si mgeni katika kipindi. Karibu sana, tulikumisi kiukweli tu niseme hivyo.
Asante sana. Namshukuru Mungu nimeimarika. Mlinikosa kwa sababu nilikuwa nimelazwa.
Oh.
Nilipata changamoto ya kiafya zaidi ya ninavyoweza kuhimili, kwa hiyo ikabidi nilazwe kwa uangalizi wa karibu zaidi.
Yeah.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, kwa hiki tu ambacho Elton amekizungumza hapa, Elton amekuwa wazi sana kuzungumza kile ambacho anakipitia katika maisha yake, na ndio maana kikampa msukumo hata kuanzisha taasisi hii ya mdao ambayo yuko nayo hivi sasa. Elton yeye anaishi na tatizo hili la afya ya akili, yani anaishi nalo. Kwa hiyo anapozungumza masuala haya yanayohusu lazima la afya ya akili, anafahamu kile ambacho anakizungumza kwa sababu anakiishi, anakipitia. Kwa hiyo hata hapo amezungumza mwenyewe kwamba alilazwa, kwa kuna wakati inatokea hivyo, anapata hizo changamoto, lakini kuna madaktari bingwa kabisa ambao wanashughulikia swala hili kuhakikisha kwamba anakuwa yuko vizuri. Na leo yuko vizuri, ndio maana tumeweza kuwa naye hapa. Karibu sana Elton. Nimefurahi sana kuendelea kuwa na wewe katika kipindi, lakini zaidi sana na elimu ambayo unaitoa hapa kupitia kipindi hiki.
Asante hakika. Asante sana. Nashukuru sana.
Yes, pengine kwa mtazamaji mpya labda ambaye hakufahamu, leo ni siku yake ya kwanza. Nazungumza hii, pengine kuna yule ambaye alikuona, lakini kuna mwingine hajawahi kukuona. Kidogo tu tumfahamu Elton kidogo kabla ya kwenda katika kile ambacho kiko mbele yetu.
Nashukuru sana dada Anet, namshukuru Mungu kwa zawadi ya siku ya leo na pumzi hii nilionayo pamoja na afya ya kuweza kushiriki kipindi. Jina langu ni Elton Modest kama ulivyonitambulisha, japo mara nyingi napenda kutumia Modest kama jina la kazi.
Modest.
Mimi ni mwalimu wa masomo ya sayansi kwa taaluma, lakini pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi kikiwepo hiki.
Yeah. Kipo hapa. Take Charge, a guide to unleash your full potential.
Ndio. Lakini nimeandika vitabu vingine tangu hiki 6, kwa hiyo jumla vipo vitabu 7.
Wow.
Ndio, namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Mdao. Mdao inaelimisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo nimesimama leo au nipo hapa studio kwa ajili ya kuzungumzia swala zima la afya ya akili.
Afya ya akili.
Lakini kwa kuongezea, mimi ninasema watu wengi wanaweza kuelimisha kuhusu swala zima la afya ya akili kwa sababu pengine ni wataalamu wa afya, ila kinachonitofautisha kwa kiasi kikubwa na wengine wote ni kwamba mimi ninapitia changamoto hizi. Kila siku ni vita kwangu, ni mapambano kuweza kujitia moyo kwamba kuna kusudi, kuna sababu ya kuendelea kuishi.
Yeah.
Kwa hiyo kama nilivyotangulia kueleza siku ya kwanza kabisa nilipofanya kipindi, changamoto za magonjwa ya akili nimekuwa nazo tangu utotoni, na tatizo langu mimi kitaalamu ni sonona au kwa Kiingereza Major Depressive Disorder, MDD. Kwa hiyo sijakata tamaa, ninamshukuru Mungu kwa uwepo wa watu wengi sana ambao wanatoa ushirikiano wao, wananishika mkono, wananiinua.
Ndio.
Lakini ninapenda kurudisha fadhila kwa hao wote ambao wananisaidia hadi kufikia hatua hii kwa kuelimisha jamii. Kuna wengine hawana bahati ya kupata timu ya watu ambao wanaweza wakawasaidia kama mimi. Mimi mara nyingi nimezungukwa na madaktari, nimezungukwa na marafiki ambao pia wanasomea masuala haya ya afya, lakini nina familia pamoja na ndugu wa karibu ambao wanauelewa mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo ninapowaeleza kwamba ninapitia changamoto za afya ya akili, wanajua jinsi ya kunisaidia. Lakini kuna mwingine huko uraiani ambaye
Haelewi.
au hata akipitia changamoto hizo watu wanasema, yule chizi tu, huwa kuna wakati zinahama, ni mwezi mchanga.
Mwezi mchanga, majina mengi tu.
Ndio, majina mengi. Sasa Ninatamani kuelimisha jamii, na hii nimeifanya kama niseme nimejidhatiti sana kwamba nimejitoa sana kwamba natamani kuona jamii ikipata elimu ya kutosha kwamba magonjwa ya akili yapo, na sio tu kwamba magonjwa ya akili yapo, lakini yapo na yanawatafuna watu na watu hawana msaada.
Yaani umejitoa katika eneo hilo. Ndio.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni kwa ufupi utambulisho wa kikazi na utambulisho wa historia yangu kwa upande wa kuwa na changamoto za kiafya. Sasa mojawapo ya vitu ambavyo natamani tuvifanye pia ni kujibu baadhi ya maswali.
Ndio.
Tumefanya vipindi takriban 4, ndio, na kumekuwa na maswali mengi yakiulizwa.
Yes, yes. Kabisa.
Ninaomba nianze na lile swali la kuulizwa kwamba unawezaje kufanya haya yote pamoja na kwamba wewe ni mgonjwa.
Ayote.
Nilitangulia kwa kusema kwamba ni utukufu kwa Mungu. Kwa kweli sio kwa nguvu zangu mwenyewe, ni Mwenyezi Mungu anasaidia, lakini pia nina watu wengi ambao wananisaidia.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Kuna mtu anasema ishi vizuri na watu, salimia watu.
Salimia watu. Oh.
Ndio, kwa maana ya kwamba hata mimi na wewe kukutana ni kwa sababu ya watu. Vivyo hivyo katika mambo ninayoyafanya ninajitahidi kukutana na watu mbalimbali ambao wananiunganisha na watu wengine au wao wanakuwa ni mtandao wangu mzuri.
Ndio, ndio.
Lakini kuna kitu sikukizungumza siku ile ni kwamba ninaandika vitabu kuhusu maendeleo binafsi, mambo kama vile matumizi mazuri ya muda, jinsi ya kushinda tabia ya kugairisha mambo na jinsi ya kupanga malengo na kuyatekeleza kikamilifu. Kama nina uwezo wa kufundisha hilo na kuandikia vitabu, maana yake mimi mwenyewe ninayaishi hayo. Kwa hiyo hata nikipata shida, nikirejea kazini au nikianza tena kufanya kazi zangu, ninazifanya kwa ufanisi kwa sababu ni vitu ambavyo ninavifundisha. Kwa hiyo naweza nikasema ninafanikisha mambo mengine kwa sababu Mwenyezi Mungu anijalia karama fulani ya kuweza kufanya vitu kwa ufanisi.
Ndio.
Kwa hiyo nikipata pancha kweli vitu vinakufa, lakini nikifufuka basi mambo ninaweza kuyafanya kwa ufanisi mkubwa sana na matokeo yakaonekana.
Mambo yanaendelea.
Ila pia ninamshukuru sana Mungu. Tofauti na watu wengi, mimi Mwenyezi Mungu alinisaidia nikajua kusudi la maisha yangu kabla ya kwenda chuo kwa ajili ya masomo yangu.
Ndio. Na hicho ni kitu kikubwa sana kwenye maisha, kufahamu kusudi.
Wakati ni kitu kikubwa sana, ndio. Hakika.
Na nafikiri ni kitu ambacho wengi hadi inafikia katika maisha yake yote duniani, hadi Mungu anamuita, anajikuta ameishi nje ya kusudi.
Kabisa. Kwa hiyo imenisaidia sana. Kila ninachokifanya kinaendelea kutekeleza lile kusudi langu. Kwa hiyo kabla ya kwenda chuo nilidhamiria na nilijua kabisa kwamba napenda kuwa mwalimu. Napenda kuwa mwalimu, napenda kufundisha, napenda vijana wadogo kuwainua na kuwajenga. Kwa hiyo ninafanya ualimu kwa moyo.
Ndio.
Lakini pia nilijua napenda kufanya kazi za jamii. Kwa staili ipi na kazi zipi za jamii sikuwa na uhakika, lakini baadaye nilivyokuja kusajili taasisi ndio sasa hivi naelewa sasa nafanya kazi za jamii kwa namna hii.
Ndio. Unaona, aha.
Kwa hiyo ni rahisi sana kuongezea mawe, kuongezea tofali wakati wa ujenzi wa nyumba kama unajua unachotaka ukijenga ni nyumba gani, tofauti na kama unajaribu kila kitu, utajaribu utaishia hapo, utaacha, utaanza kingine, unaweza kuonekana hupigi hatua.
Yeah.
Lakini kama unafanya kitu kile kile na unaendelea kitu kile kile, hata kama kuna wakati unakwama, ukirudi ukaendelea pale pale, siku moja jengo lako litakamilika. Kwa hiyo nimefanikiwa kuweza kufanya haya ninayoyafanya leo hii kwa sababu tayari ninajua kwamba natamani kufanya nini.
Ndio.
Yapo maeneo 6 katika maisha yangu ambayo nimejidhatiti kwamba haya ndipo nitakapowekeza nguvu zangu zote. Kwa hiyo nikiugua kweli yanasimama, lakini nikirejea, nikipata afya yangu ninaendeleza pale pale.
Yanaendelea.
Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri watazamaji wetu ni kwamba vivyo hivyo, yeyote ambaye anapitia changamoto au ambaye hapitii changamoto, ni muhimu kujua kusudi lako ni nini.
Ndio.
Na unaweza ukalipima kusudi lako ni nini kwa kuangalia zaidi tamaa ya moyo wako ni ipi, una hamu ipi moyoni mwako kuweza kutekeleza jambo fulani.
Ni ipi?
Lakini kitu kingine, uwezo wako uko wapi? Kwa mfano mimi inapokuja kwenye swala la ualimu, niligundua pia kwamba nina uwezo wa kufundisha. Kwa hiyo nilikwenda kwenye ualimu kwanza kabisa nikiwa ninajua kwamba Mwenyezi Mungu kanijalia karama ya kufundisha, kwa sababu wakati bado nafanya masomo yangu ya sekondari, primary, nilikuwa ninawafundisha wenzangu wakati wa vile vipindi vya free.
Ndio. Oh.
Kwa hiyo nikagundua kwamba nina karama ya kufundisha na nikaeleweka na watu wakanisikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo ukiacha, lakini napenda sana mambo ya jamii, kwa ninayafanya kwa sababu ninayapenda. Napenda kuona jamii ikikwamka kutoka kwenye changamoto ilizo nazo.
Yeah.
Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa ambaye anapitia changamoto za afya ya akili, kwanza kabisa aamue anataka kufanya nini na afahamu kwamba kweli hiki ndilo kusudi nililoitiwa.
Ndio.
Kwa Kiingereza tunasema calling.
Yes.
Afahamu kwamba hiki ndicho nilichoitiwa, wito nilioitiwa ni huu.
Wito.
Itamsaidia sana katika kulifanikisha. Lakini kingine ni jamii inayomzunguka ijitahidi sana kuwa na ukaribu na yeye na imsaidie. Kwa kweli mimi watu wanaonizunguka wamenisaidia kwa mengi sana, wamekuwa ni supportive sana.
Wamekuwa supportive sana kwako.
Kwa hiyo tunaposema ile social support kama kipengele mojawapo katika matibabu ya mgonjwa wa akili, kwangu mimi tunaizungumza kweli social support.
Ndio. Wow.
Familia, madaktari, marafiki na hata watu wanaonizunguka wamekuwa watu wa karibu sana.
Sasa nafikiri tunaweza tukatazama maswali mengine ambayo watazamaji wetu wamekuwa wakituuliza.
Hongera. Hilo ulikuwa unajibu tu, umewezaje kufanya hayo yote licha ya kuwa unaishi na hilo tatizo la afya ya akili.
Ndio, ndio.
Umejenga msingi mzuri sana.
Asante sana, asante sana.
Umejenga msingi mzuri na msingi ambao nadhani hata na wewe mtazamaji utachukua hiyo. Jitathmini, jiangalie wito wako ni upi, umeitiwa sehemu gani ili uishi ndani ya kusudi. Kwa sababu na yenyewe kuishi nje ya kusudi unaweza kujikuta unapiga mark time alafu unagusa hiki unaacha, unafanya hiki unaacha, hivyo siku zinazidi kwenda.
Ndio, huwa napenda kutumia mfano huu. Kama unajua umeenda msituni kukata mbuyu, itafika wakati utauangusha hata kama ni mpana kiasi hiki.
Yeah, kiasi gani?
Lakini kama hujui umeenda msituni kukata mti gani, kila mti utakuwa unaukwanyua kidogo, lakini hakuna mti uliouangusha.
Utaugusa huu bwana huu mgumu sana. Ngoja niende, ngoja nijaribu.
Ndio, mgumu sana. Ngoja niende huu. Kwa hiyo utajikuta msitu mzima umeishia tu kukuangua, lakini hujaangusha mti hata mmoja. Jambo ambalo ndio maana nasisitiza jitahidi kufahamu kusudi la maisha yako ni lipi. Ukifahamu kwamba natakiwa niende hapa, inakuwa ni rahisi kuwekeza nguvu zako zote huko na ukapata matokeo, kwa sababu iko wazi.
Ndio.
Ninafundisha kuhusu maendeleo binafsi pia.
Ndio.
Ni mara chache sana utapata mafanikio kwa kufanya kitu kwa mara ya kwanza. Mara nyingi itabidi ukifanya, ukosee, ujifunze, urudie. Kadiri unavyorudia kitu, uwezekano wa kukifanikisha ndivyo unavyoongezeka. Sasa kama utakuwa kila kitu unagusa na kuacha na kujaribu kingine, itakuwa ni vigumu. Lakini kama utawekeza nguvu zote kwenye kitu kimoja, maana yake unapokwama, wakati mwingine utagundua hapa nilikwama kwa sababu iko, nijiboreshe.
Kwa sababu hii.
Ndio maana ni muhimu sana kudhamiria na kutafuta kwanza, kutumia muda mwingi sana kufuatilia unataka kufanya nini, ili baada ya hapo iwe tu ni kuweka juhudi na kuboresha. Unapokwama unajiuliza kwa nini nimekwama, unaboresha.
Yes. Muhimu kujitafuta. Haya, nimechukua hilo. Mtazamaji, mara hii basi moja kwa moja tutaenda kusoma ujumbe wa kwako wewe ambao uliutuma kwa Elton hapa kwa vipindi vilivyopita, ili uone ya kwamba tunathamini kila ambacho unakituma kwetu, kama ni maoni, kama ni ushauri, kama una swali, basi yote hayo tunayathamini na tunayapokea. Nikianza na huyu anasema kwamba samahani Daneti, naomba kupata namba ya Modest, nafikiri utahitaji baadaye. Nina shida, anasema nina mtoto mwenye shida ya akili, sina simu kubwa, naomba namba anayotumia ya kawaida. Kasema hivyo, naomba namba anayotumia ya kawaida. Lakini huyu hapa anasema kwamba nashukuru sana kwa kipindi kizuri sana, nimepata ufahamu jinsi ya kuwa karibu na familia yangu. Shukrani nyingi kwa Elton, asante sana. Kwenye swala la familia hilo ambalo hata na wewe umelizungumza hapa. Lakini kadhalika pia swala hili hata la juma lililopita nilikuwa na mwanaharakati pia masuala haya ya afya ya akili Angel Mary Kato, naye pia alizungumza namna ambavyo familia ina mchango katika kuhakikisha kwamba kwa yule ambaye anapata changamoto ya afya ya akili pengine anaimarika, lakini kwa nguvu ya familia labda na madaktari na watu wengine kama hivyo.
Sio hilo tu kwamba familia ina mchango katika kumuimarisha mtu, lakini pia tunasema familia ni chanzo kikubwa sana cha magonjwa ya akili, kwa maana ya kwamba unakuta katika familia zetu aidha ni wazazi au ni watoto wanakuwa na mwenendo ambao unaathiri kisaikolojia kwa wenzao.
Ndio. Oh.
Tuanze na mfano rahisi kabisa, wazazi. Unaweza kukuta wazazi ni wakali sana kwa watoto kiasi kwamba watoto wanakosa hata kujiamini. Kwa hiyo wanaanza kusumbuliwa na maradhi ya wasiwasi wakiwa bado wadogo. Unakuta kwamba baba
Baba kaja huko nasikia tu oni imepigwa, naanza kuchanganyikiwa, nikajifiche wapi?
ndio huwa nina usemi napenda kutumia, na wakati naandika kitabu kuhusu afya ya akili, nimefanikiwa kuandika kitabu kuhusu afya ya akili, bado kukichapisha.
Ndio.
Kwa hiyo nimetumia mfano kwamba baba akija, mijusi, panya, mpaka watoto wote wanatokomea vyumbani.
Wote wanakimbia.
Sasa hapana, hiyo sio sifa nzuri kuwa nayo mzazi. Hebu jitahidi mzazi uwe ni mtu ambaye watoto hata wakiwa na jambo lao wanawiwa kwenda kuzungumza nawe na kushirikisha changamoto wanazozipitia.
Ndio.
Kwa hiyo ni upande wa kwanza kwamba wazazi wanapokuwa wakali sana au wanakuwa tunasema ni wagomvi, wanapiga watoto, inakuwa ina athari sana kwa watoto.
Ndio.
Lakini hata watoto wenyewe, inapofika sehemu mtoto tabia zake zinawachanganya wazazi, mpaka unakuta kwamba mzazi ana huzuni kwa sababu ya mwenendo wa watoto wake, pengine wanajihusisha na tabia ambazo ni mbaya kabisa.
Huambiliki. Ana Ndio.
Sasa hilo nalo, kwa hiyo naweza nikasema kwamba familia ni miongoni mwa maeneo ambayo tusipoyatazama vizuri, tusipoonesha upendo, tusipoonesha kushikana mkono, magonjwa ya akili yataendelea kuzitafuna jamii zetu, kwa sababu kuna nguvu sana kubwa ya ndugu pamoja na wanafamilia.
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho hatuwezi kukiacha, hata huu unyanyasaji wa kijinsia.
Ndio.
Kuna watu wananyanyaswa kijinsia, lakini tafiti zimeonyesha kwamba unyanyasaji mkubwa wa kijinsia unatokea katika ngazi ya familia.
Familia, domestic violence.
Kwa hiyo ndio domestic violence. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni muhimu sana eneo hili la familia tulitazama kwa makini sana.
Ndio. Haya, anasema naitwa Benedict, nipo Mtwara. Ugonjwa wa moyo nao ni magonjwa ya akili?
Yeye kaulizwa hivyo, ugonjwa wa moyo nayo ni ugonjwa wa akili? Huyu kutoka Mtwara.
Hapana, ugonjwa wa moyo sio ugonjwa wa akili, ni ugonjwa wa mwili. Ndio.
Okay, anasema samahani, naomba msaada baba yangu, nahisi ana shida hiyo ya ugonjwa wa afya ya akili na hataki kwenda hospitali, nifanyeje? Huyu anauliza hivyo. Nakumbuka kuna kauli moja ulizungumza kwenye kipindi, kwa vipindi vilivyopita kwamba sio niseme hatupaswi ama yani kusema ni moja kwa moja huyu fulani ana tatizo, huyu ana tatizo la afya ya akili pasipo madaktari kuthibitisha.
Ndio. Ni mimi.
Na hata wewe mwenyewe pia usijiambie kwamba mimi nina tatizo la afya ya akili pasipo madaktari kuthibitisha.
Hakika, hakika. Lakini nimependa sana swali hili kwa sababu ni hali inayotokea katika jamii zetu kwamba unaweza ukamtazama ndugu yako hata kama hujamuita moja kwa moja kwamba ana shida ya afya ya akili, lakini kuna huyu anahitaji msaada wa kisaikolojia au anatakiwa kupelekwa hospitali, lakini mhusika mwenyewe ukimwambia kwamba twende hospitali, anakuambia mimi sijawa kichaa mimi, mbona naona mimi chizi?
Ndio. Ndio. Kwa matendo yake. Una shida gani?
Sasa tuna hicho kitu kwamba watu wengi ambao ni wagonjwa au wahanga wa haya magonjwa ya akili wanakule kujikataa, wao hawaamini kwanza kama wana changamoto.
Yes.
Ndio, na ndio maana huwa nikifanya vipindi na madaktari wengine wa Muhimbili nikashiriki nao vipindi pamoja, wanasema mojawapo ya kitu wanachokipenda kutoka kwangu ni kwamba nimetambua shida yangu. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kumhudumia mtu ambaye tayari anajua kwamba ana shida, kwa sababu hata ukimpa dawa atameza, kwa sababu anajua natakiwa nizimeze ili zinisaidie.
Atameza.
Lakini mtu ambaye anajiona yuko sawa, huyo sasa ni changamoto. Kwa hiyo tukija kwenye huyu baba yake ambaye anahisi kwamba baba yake ana changamoto za afya ya akili, jinsi ya kumsaidia, kwanza kabisa ni kuonesha upendo na kuonesha kwamba mnamkubali kwa ile hali aliyonayo, yani hamuoni kama mzigo au kama mtu wa ajabu.
Ndio.
Itasaidia kuona kwamba okay, hata mnapompeleka hospitali mnamtakia mema. Lakini pia lazima kufahamu kwamba kuna kauli au lugha au jinsi ya kuishi naye ambayo nyinyi wanafamilia inaweza ikawa vigumu, lakini mkimpeleka kwa wataalamu wa afya inakuwa ni rahisi, wanajua jinsi ya kwenda naye.
Kuna namna.
Kwa sababu kwa mfano inapotokea kwamba mtu ni mgonjwa wa magonjwa ya akili alafu hajihisi vizuri, hana morali ya kufanya vitu, hospitali wanamuelewa, wampelekeshi kwamba we amka. Hapana, hapana, wanajua kwamba kweli hajihisi vizuri, labda ni magonjwa yake ni ya hisia, kwa hiyo wanampeleka taratibu.
Fanya hiki.
Ndio maana ni muhimu sana, pamoja na kwamba wana nia ya kumsaidia, wawasiliane pia na wataalamu wa afya. Wataalamu wa afya wanaweza wakawaelekeza vizuri zaidi kwamba sasa kama mnahisi ana changamoto hizi, hebu mdanganyeni hata kwa kauli hii ili kwanza afike hospitali tujue jinsi ya kumhudumia. Kwa hiyo ni muhimu sana, na ninachoweza kusema hapa ni kwamba tuwe wakarimu zaidi kwa watu ambao ni wahanga wa magonjwa hayo, kwa sababu ni kweli kuna baadhi ya magonjwa ambayo mtu anajiona yuko sawa.
Yes.
Yaani kama mtu anavua nguo na anajiona yuko sawa anavaa, kwa nini asidiriki kusema kwamba mimi niko sawa kiafya, japokuwa mnamwona anapiga kelele na anafanya matendo ya ajabu?
Niko sawa.
Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanapelekea hali hiyo, yenyewe yanakaa kwenye kundi la psychotic disorders. Kwa hiyo psychosis, mtu anaweza akawa anafanya fujo, anavua nguo, anaokota vitu vya ajabu, lakini yeye anajiona yuko sawa. Mtu huyo huyo ukimwambia wewe ni mgonjwa, anakuambia mimi hakuna, mimi niko sawa.
Anakataa.
Na anaweza hata akaongea Kiingereza kuthibitishia kwamba yuko vizuri, lakini kumbe ana changamoto.
Kuthibitishia kwamba yuko okay.
Kwa hiyo kikubwa kwa hiyo familia ni kwamba waoneshe kwanza kumpenda, pia wawasiliane na wataalam juu ya jinsi ya kumfikisha kituo cha afya, pasipo ya kuonesha kama vile wanaenda kumtupa kule, hapana, bali wanaenda kumsaidia.
Kituo cha afya. Sawa sawa. Haya, anasema dadangu Anet Nyoni, dada nauliza hilo tatizo la afya ya akili linasababishwa na nini? Anasema huyu anaitwa Luhahila kutoka Mwanza. Matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na nini?
Swali zuri sana. Matatizo ya afya ya akili yanasababishwa na biopsychosocial causations. Sasa nini maana nilichokiongea?
Taalamu sasa hicho.
Ndio. Yanasababishwa na sababu za kibiolojia, yanasababishwa na sababu za kisaikolojia na yanasababishwa na sababu za kijamii.
Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba sababu za kibiolojia tunaanza kabisa na kurithi vinasaba.
Ndio.
Iwapo kama kwenye ukoo kuna historia ya pengine mtu kuwahi kuugua magonjwa ya akili, kuna uwezekano mtoto au mjukuu akaja kupata magonjwa ya akili pia. Na hapa sio kwa magonjwa yote, ni baadhi ya magonjwa yameonyesha kwamba kweli kama wazazi wana changamoto za afya ya akili, basi hata watoto wanaweza kurithi.
Ndio.
Mojawapo magonjwa hayo ni schizophrenia. Hivyo hivyo nilivyolitamka na Kiswahili chake ndivyo kilivyo.
Schizophrenia. Na Kiswahili chake wewe schizophrenia.
Ndio hivyo hivyo schizophrenia, kwa maana ya kwamba ni magonjwa vile vile ambayo yanaathiri, tunasema ni uwezo wa kung'amua mambo.
Ndio.
Mtu unaweza kumwona kama amechanganyikiwa. Kama wazazi wana historia hiyo, kuna uwezekano wa kuzaliwa pia mtoto ambaye ana changamoto hizo asilimia zaidi ya 50.
Na shida hiyo.
Sasa ukiacha hilo, La kurithi vinasaba, lakini pia tuna magonjwa. Kuna magonjwa ambayo unapoyapata yanaathiri mfumo wa fahamu pamoja na ubongo. Na hapa mfano rahisi kabisa huwa ni malaria. Huwa tunasikia wanasema malaria imepanda kichwani, lakini hapana, malaria haijapanda kichwani.
Imepanda kichwani, yes.
Niliwahi kusema kwamba kinachomfanya mgonjwa wa malaria kuonekana kama amechanganyikiwa ni kitu kingine kabisa. Cerebral malaria inakuwa ni kwa sababu nyingine, lakini kwa kifupi ni kwamba inaweza kumfanya mtu kuchanganyikiwa au kuonekana kufanya matendo ya ajabu. Kwa baadhi ya maradhi yanaweza kusababisha hilo. Lakini kitu kingine ni jeraha ambalo litatokea eneo la kichwa, na nikatolea mfano wa bwana mmoja anaitwa Phineas Gage. Zamani hizo mwaka 1848 alikuwa mfanyakazi wa shirika la reli. Chuma kikafyatuka kutoka kwenye reli kikapita kichwani mwake. Teknolojia ilikuwa ndogo kwa kipindi hicho, lakini ni kushukuru Mungu kwamba hakufa. Ila baada ya kupona akawa mtu wa tofauti sana. Sasa kuwa kwake tofauti ikasaidia madaktari kugundua kwamba kuna maeneo fulani ya kichwa au ya ubongo ambayo yakiathirika yanabadili hata haiba ya mtu jinsi anavyofanya mambo. Inawezekana alikuwa ni mpole akawa ni mkatili au mkorofi sana. Lakini kisa kingine huwa tuna kisa cha Rosemary Kennedy. Rosemary Kennedy alikuwa ni dada yake huyu Rais Kennedy aliyeuawa kwa kupigwa risasi. Yeye alikuwa na shida ya afya ya akili, alikuwa ni mkorofi, mtukutu, mtukutu, mtukutu. Sasa kulikuwa kuna aina ya matibabu kipindi hicho yalikuwa yameanza, yanaitwa lobotomy. Lobotomy ilikuwa ni matibabu ambapo inachukuliwa kitu kama spoko, inapitishwa kwenye jicho, halafu wanachokonoa sehemu ya mbele ya ubongo. Sasa walikuwa wanafanya vile takriban kwa sekunde 10 tu, lakini wakitoka pale mgonjwa anaonekana ametulia. Kama alikuwa ni mkorofi sana, anaweza akawa mtulivu sana. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kama vile ni tiba. Ila walichosahau ni kwamba ilikuwa inabadilisha watu kabisa, kwa sababu eneo la mbele la ubongo linahusika pia na haiba ya mtu na jinsi mtu anavyoangamua vitu.
Ndio.
Kwa hiyo ukilichokonoa na kuliharibu, kuna wengine walikuwa wanakuwa mazezeta kabisa, anakuwa hajiwezi kwa lolote lile. Sasa wale waliokuwa wanatulia ilikuwa inaonekana kama vile ni tiba, kwa sababu kama mna mgonjwa nyumbani, fujo zimezidi, akifanyiwa hiyo akaonekana kutulia, mnasema afadhali tumepata uheni, kumbe ndo ameharibu.
Anatulia. Kumbe
Kwa hiyo ni muhimu sana watu watunze afya zao za akili, walinde vichwa vyao.
ndio.
Unapopanda chombo cha usafiri kama vile bodaboda, vaa helmet, vaa kofia ngumu, itasaidia kwa sababu imethibitishwa.
Vaa helmet.
Kwa hiyo sababu za kibiolojia tumetangulia kusema kwamba ni vinasaba, ni magonjwa pamoja na majeraha kwa eneo la kichwa.
Ndio.
Lakini sababu za kisaikolojia na kijamii hapa zipo nyingi, ikiwa kubwa kabisa ikiwa ni kumbukizi mbaya au trauma. Inapotokea kwamba mtoto mdogo amefanyiwa matendo ya unyanyasaji, yanakuwa na athari kubwa sana kwake. Na tulisema unyanyasaji unaweza kuwa ni wa namna nyingi, unyanyasaji wa kimwili, wa kingono, au kuchukiwa, kunyanyaswa kwa kupigwa.
Ndio.
Kwa unakuta mtoto amekuwa na mama wa kambo, mama wa kambo anayomtendea hayaelezeki kabisa. Kwa hiyo haya yote yanapelekea changamoto za afya ya akili. Kwa hiyo hakuna sababu moja.
Yeah.
Hakuna sababu moja ya magonjwa inayosababisha magonjwa ya akili, bali tunasema ni sababu mseto, sababu za kibiolojia, sababu za kijamii
Za kijamii.
na tuseme sababu za kisaikolojia. Ndio.
Haya, Luahila, jibu ndio hilo hapa kutoka kwa Elton mwalimu hapa. Anasema tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Petro M Ngoni kutoka parokia ya Mtakatifu Marko Mwinjili. Naomba namba ya mwalimu. Haya, nafikiri namba yake utaipata tu mwishoni, atataja namba yake na namna ambavyo pia hata kwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii unaweza ukampata. Mimi naitwa Januari Haule, naomba kufahamu Maisha Clinic kituo kiko wapi? Kituo cha afya kiko wapi? Nafuatilia TV Tumaini kuhusiana na matatizo ya afya ya akili na shida hiyo. Naomba niwaone na gharama ikoje. Maisha Clinic ni kipindi, tufahamu hivyo, ni kipindi ambacho kinarushwa na television Tumaini kila siku ya Jumanne inapofika 3:30 za usiku. Kipindi hiki ndipo ambapo kinaruka, lakini kadhalika kipindi hiki kinarudiwa kila Alhamis inapofika 3:30 ya za asubuhi, kila Alhamis kipindi hiki kinakuwa kikirudiwa. Na kipindi hiki lengo lake hasa ni kuendelea kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala yanayohusu afya ya akili kwa ujumla wake. Kwa hiyo hiko hivyo, si kwamba ni kituo cha afya, maana alivyouliza ni kama kituo cha afya alafu gharama zake zikoje. Kwa hiyo iko hivyo, gharama zake wewe tu yani hakikisha kwamba unakuwa na kingamuzi kile kisimbuzi wanaita kisimbuzi cha Azam.
Hiyo ndo gharama yake. Sasa unakuwa na kisimbuzi cha Azam, alafu katika kusearch pale channels tafuta channel namba 470, moja kwa moja utakuwa umepata Tumaini Television kwa vipindi mbalimbali, lakini na kipindi hiki cha Maisha Kliniki kikiwemo. Gharama ni hiyo tu, hakuna gharama nyingine.
Asante.
Haya, anasema kwamba naitwa Evarist Emmanuel, nipo Chato. Je, ni vitu vipi vinapelekea mtu kuwa na tatizo la akili? Nafikiri hili ambalo umetoka pia hata kulijibu mara hii.
Ndio.
Hello, anasema kuwa na msongo wa mawazo unaweza ukapata tatizo hilo, pia jinsi ya kuliepuka. Ni msongo wa mawazo kwamba umepata, alafu jinsi ya kuepukana na msongo wa mawazo.
Ndio. Ndio, tunasema sababu nyingine ya magonjwa ya akili ni msongo wa mawazo uliozidi ambao mtu anashindwa kuhimili. Lakini msongo wa mawazo unaweza ukatokana na kupoteza kitu cha thamani. Kitu cha thamani anaweza kawa ni mtu, kwa hiyo kawa umefiwa, au ni mahusiano yakawa yamevunjika, wewe na mtu ambaye unapendana naye. Lakini pia hata kazi, mtu anaweza akapoteza kazi, kwa hiyo akaanza kufikiria nitaishije?
Ndio.
Tuanze na lile la kufiwa. Hivi baba ameondoka, tutaishije sisi? Nani atalipa karo za shule? Ile ikazidi kusababisha changamoto. Kwa hiyo ndio tunapokuja inaleta matatizo ya akili yanaitwa stress related disorders, kwamba ni magonjwa ambayo yanasababishwa na msongo.
Msongo
Kwa hiyo ukiacha hilo, tuna hili la mtu ameachwa, anasema hivi nitaishije bila ya Mwajuma?
bila fulani, jamani, bila Elton mimi
Kwa kweli mimi ndo huyo namuona anaamua, ndio anakuwa na mawazo mengi, msongo wa mawazo unamzidia, niliwekeza kila kitu kwake, kwa nini kaniacha?
itakuwaje?
Nina kasoro gani mimi? Kwani sifai? Kwa hiyo hiyo yote inazidi kumtafuna na kumuumiza, ndio hata unafikia kuchukua maamuzi magumu, hata kutaka kukatisha uhai wao.
Yeah.
Lakini pia tuna hili la kupoteza kazi. Mtu anapoteza kazi, anajua sasa familia yangu itakula wapi?
Yes.
Mimi ndio baba, ndio nilitakiwa nitoe mahitaji ya kila kitu, nitaendeshaje maisha yangu? Kwa hiyo ni kweli kwamba msongo wa mawazo uliofika kiwango ambacho mtu anashindwa kuhimili unaweza kupelekea matatizo ya akili. Tunasema kwamba msongo upo, kila mtu anaupata.
Ndio.
Kila mtu anapata, hakuna ambaye hapiti stress katika maisha. Lakini uwezo wa kupambana na ile stress, tunasema stress coping mechanisms, ndio kitu cha muhimu sana, jinsi ya kuhimili misongo mbalimbali ambayo tunakutana nayo.
Msongo wa mawazo.
Na ndio maana kwenye saikolojia kuna kama mtu ni mgonjwa huwa pia anafundishwa mbinu kwamba ikitokea umefiwa ufanye nini, ikitokea umepoteza kazi ufanye nini, ikitokea umeachana na mpendwa wako ambaye unapendana ufanye nini.
Ndio. Ufanye nini?
Ni mbinu ambazo wanafundishwa ikiwa inajaribu kusaidia mtu aweze kuhimili asipoteza kitu akajihisi kama vile sasa hafai na kuanza kuwa na msongo uliopitiliza.
Ndio mwisho kabisa.
Ndio, kwa hiyo msongo wa mawazo uliopitiliza ni hatari sana kwa afya, sio mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza pia hata kutoka kwenda maeneo ya burudani na starehe ili kidogo kichwa kipumue, urelax na nini. Lakini pia tuna mbinu nyingine ambayo tunamueleza mtu kwamba vuta pumzi ndefu kisha iachie taratibu taratibu.
Sasa hiyo ni katika kujihudumia yeye mwenyewe sasa.
Ndio, hiyo ni katika kujihudumia mwenyewe ambapo inakusaidia hata kama una mambo yanayokuchanganya. Lakini kuna hata hili la kuwa na ventilators. Ventilators ni watu wa kuzungumza nao. Watu ambao unaweza ukawa na jambo lako moyoni linakutatiza, ukaongea nao na wakaweza kukushauri kwamba hapana, usikate tamaa. Katika hili mbona kuna njia hii na hii na hii, ikakusaidia kidogo kupunguza msongo.
Jibu lipo.
Kwa hiyo ninasisitiza sana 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 kwa sababu maendeleo ya sayansi na teknolojia yamefanya kwamba maisha siku hizi ni kuchakalika sana. Sasa kwenye kuchakalika sana na msongo umeongezeka sana katika maisha yetu. Vitu vingi, kuna sababu za kijamii, kuna sababu za kiuchumi, kuna sababu za kitamaduni, kisiasa. Hizi zote zikichanganyika zinakuwa zinasababisha muda wote ubongo unatumia vitu vingi kweli.
Yeah. Kwa vitu vingi.
Kwa hiyo ni muhimu watu wakaanza kujifunza stress coping strategies.
Sawa sawa. Haya, anasema naomba kujiunga na kundi la ushauri. Nafikiri vipindi vilivyopita nakumbuka ulitaja namba hapa kwa ile ya kujiunga na group maalum kabisa ambao unatoa elimu ya afya ya akili, pia na yenyewe pia atahitaji hapa baadaye. Haya, anasema hello Anet. Haya, asante. Huyu anasema kwamba hao wanaowalawiti watoto wao na kuwabaka na kuwatamani tuwaweke kundi gani katika masuala ya akili, kwa maana vitendo hivyo vimekithiri katika jamii yetu. Sasa mimi nafikiri hili tuli hold kidogo, tulikamate, ambapo tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea tutarudi nalo. Tutapata mapumziko mafupi.
Naam, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Kipindi ni Maisha Clinic na niko na Elton Modest. Kabla ya kwenda mapumziko Elton, kuna swali ambalo nilisoma hapa la mtu anayetaka kufahamu wale ambao wanawaua wenzi wao, wale ambao wanawalawiti watoto na wale ambao wanawabaka watoto, lakini kadhalika na hata kuwatamani watoto, hawa wawekwe kwenye kundi gani katika masuala haya ya afya ya akili?
Asante kwa swali zuri. Ni kweli haya mambo yapo, ni mambo ya aibu tunapoyatafakari, lakini yapo katika jamii zetu kwamba watu wazima wanatembea na watoto wadogo, kwa maana ya kwamba walio chini ya miaka 18.
Yeah. Okay. Mm.
Sasa kwa mujibu wa Diagnostic and Statistical Manual for Mental Disorders 5th edition, hiyo tunapenda kusema DSM-5, ni kwamba DSM-5 pia imejaribu kuweka kundi hili la watu wenye magonjwa ya akili lakini yaliyokaa kingono zaidi, ambapo tunasema pedophilic disorders.
Mhm. Mm.
Ni jina la kitaalam, lakini maana yake kama wewe una pedophilic disorder ni mtu ambaye una matamanio ya kingono kwa watoto. Sasa kuna watu ndio kwenye jamii zetu tunaona wanatembea na watoto wadogo kwa sababu wanahitaji msaada, wana changamoto hizo za magonjwa ya akili yanayowapelekea kutamani watoto.
Yeah. Mm.
Sasa nachotaka kusisitiza hapa, isije ikawa watu wengine wanajitetea kwa kutembea na watoto wadogo kwa sababu tu mtu amesema kwamba kama mimi nina pedophilic disorder, nina matamanio kwa watoto.
Yes, kwa kusimamia hapo. Mm. Mm.
Hapana, kuna wengine ambao wanafanya hivyo kwa sababu tu ya kukosa kukengeuka kimaadili, yani anakosa hofu ya Mungu, kwa hiyo anaamua kufanya kitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo niseme kwa kumjibu mtazamaji wetu ni kwamba ndio inawezekana mtu akawa na tatizo la kutamani watoto kingono zaidi na inafahamika kama pedophilic disorder, lakini mwingine anaweza akawa anatamani na hata kutembea nao na kuwalawiti kwa sababu tu yani ndio anaona ndio kinachompa starehe na amekengeuka kimaadili.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Yaani kukengeuka tu. Mm. Mm. Mhm.
Ndio
Na kutokuwa na hofu ya Mungu.
hakika,
Hilo pia. Huyu anasema tunawezaje kumgundua mtu mwenye afya ya akili? Sasa ikasema mtu mwenye afya ya akili. Ukizungumzia afya ya akili mimi nadhani ni utimamu wa akili. Nadhani msingi wa swali lake ni kwamba unawezaje kumgundua mtu mwenye tatizo la afya ya akili?
ndio.
Yaani tusiweke unawezaje kumtambua mtu mwenye afya ya akili. Though pia na yenyewe ni muhimu kumfahamu pia mtu ambaye yuko timamu, yuko vizuri.
Asante. Sasa unawezaje kumjua mtu mwenye afya ya akili? Mtu mwenye afya ya akili maana yake itabidi atimize maelezo haya yanayo maana ya afya ya akili.
Ndio.
Afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo wake, uwezo wa mtu kumudu misongo ya kila siku, msongo wa kila siku, msongo wa mawazo, lakini uwezo wa mtu kufanya kazi ili kuchangia pato lake binafsi na pato la jamii.
Mm.
Kwa kama tuna mtu ambaye anatambua uwezo wake, anaamka asubuhi anakwenda kazini na anafanya kazi yake kwa ufanisi, huyo ana afya ya akili.
Mm. Yeah.
Lakini pia zikitokea changamoto kazini, hatetereki, anaweza kuzimudu. Hata akiambiwa wewe huna akili nitakuachisha kazi, basi roho hairuki kataka kutokea kooni.
Yeah.
Huyo ana afya ya akili.
Yeah.
Lakini pia kama anashiriki vizuri shughuli za uzalishaji kwa ajili ya kuweza kujipatia kipato chake binafsi na shughuli za kijamii. Kwa mfano tarehe 3 mwezi wa 6 ambayo itakuwa ni Jumamosi, kuna zoezi zima la kusafisha fukwe za bahari. Sasa Africa's Biggest Cleanup.
Mm, mm, mm.
Kama itatokea kwamba kuna shughuli kama hizo na mtu akafahamu kwamba ni wajibu wake kwenda kushiriki katika usafi, huyo ana afya ya akili.
Yes. Mm.
Sasa kinyume chake ni kwamba mtu ana afya ya akili.
Mm.
Iwapo kama mtu tunatangaza kwamba jamani kuna msiba kwa jirani, yeye anabadili hata njia ya kupita, huyu inabidi tumtathmini kulikoni.
Mm.
Iwapo mtu anaambiwa kitu fulani kidogo au anapoteza kazi, anataka hata kujiua, ameshindwa kuhimili msongo, huyu inabidi tutathmini afya yake ya akili kama kweli iko, kama ana afya ya akili.
Mm. Yeah.
Lakini iwapo kama mtu hata hajui kusudi la maisha yake ni nini, afanye nini, yani yupo yupo tu, yeye ni kumekucha, anaendelea ndio.
Mm. Kumekucha na kumekuchwa.
Sasa huyo tunasema, lakini pia tunasema mtu ana afya ya akili kama hisia, mwenendo na matendo yake viko sawa, kwa sababu tafiti zimeonyesha kwamba kuna baadhi ya magonjwa ya akili ambayo yanaathiri vitu hivyo.
Mm.
Mwenendo ndio hii tumezoea kusema mtu huyu ni kichaa kwa sababu tunaona mwenendo wake sio sahihi. Lakini pia tuna ile hisia, magonjwa ya hisia kama linalonisumbua mimi.
Mm.
Kuna wakati unahisi huzuni sana pasipo sababu ya msingi, mpaka unajiuliza kwani nimepata msiba?
Kuna nini? Mm.
Hapana. Sasa mbona nina huzuni na sina hamasa ya maisha? Lakini kuna wengine ambao hali zao ni kinyume cha mimi, wao tunasema ni mania, hisia zake ziko juu sana, yani muda wote ana furaha iliyopitiliza mpaka anataka kufanya fujo, anapiga kelele, anapiga ukuta, ndio furaha zimezidi.
Furaha hiyo. Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukasema mtu ambaye ana afya ya akili utamtambua iwapo kama unamwona ni timamu, na yeyote yule ambaye sio timamu katika maeneo hayo tuliyoyataja, basi ana changamoto za afya ya akili, au tutumie neno kabisa lenyewe japo ni kali, ni mgonjwa wa akili.
Mm. Mm.
Sawa sawa. Haya, anasema nitumie link ya grupu ya afya ya akili, atataja hapo mwishoni. Anaitwa Clement Felician kutoka Geita. Swala la kusahau kila muda nalo ni nini?
Asante. Sasa swala la kusahau kila muda linaingia katika magonjwa yanayouathiri ubongo. Yanaweza kakaa ndio kama magonjwa ya akili, lakini kitaalam inaitwa dementia. Dementia ni hali ya kusahau. Sasa dementia kama hali ya kusahau ina magonjwa mengine mengi mengi humo ndani yake. Magonjwa kama vile Alzheimer's disease. Alzheimer's disease ni hivyo hivyo, ni ugonjwa aliugundua bwana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Alzheimer. Sasa ni kweli kwamba mojawapo ya vitu vinavyoonyesha kwamba afya yako ya akili inaanza kutetereka ni kuanza kuwa na tatizo la usahaulifu uliokithiri.
Usahaulifu.
Kama inafika sehemu unajiuliza, hivi nimeweka wapi funguo za gari? Unafika sehemu unasahau hata niliwahi kusikia kwamba mtu anasahau hata kumpa nanili chakula mtoto. Najiuliza hivi nimemnywesha uji wake kweli au sijamnywesha?
Leo sijamwonyesha.
Hakumbuki, lakini alitakiwa afanye hivyo. Kwa hiyo ni kwamba kweli inawezekana afya ya akili au ubongo wake unaathirika. Kwa hiyo ni kweli kusahau sio dalili nzuri, ni dalili kwamba ubongo unaathirika.
Yeah.
Kwa hiyo kuna maeneo fulani ya ubongo aidha yanazeeka au seli zake za ubongo zimechoka au zimekufa. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ambayo inatakiwa ikufanye uende hospitali kuwashirikisha madaktari kinachokusumbua ni nini ili uweze anza matibabu.
Naanza matibabu mapema.
Na inawezekana matibabu utakayoyaanza yasiwe hata ya magonjwa ya akili zaidi, bado wakawa wanakupa dawa za kukusaidia kukutibu dementia pamoja na magonjwa mengine hayo yanayotokana na kusahau. Ndio.
Haya, anasema du, pole sana kaka Elton kwa changamoto unazopitia. Anaitwa Rosie Mhapa kutoka Kifuru. Asante sana Rosie. Anasema kipindi chenu kizuri, tunashukuru sana. Kipindi kizuri sana. Nafuatilia dada Anet kama mna group la WhatsApp, kameweka namba yake hapa, tutamuunga kwenye hilo group. Anasema je, magonjwa ya hisia yanasababishwa na nini? Magonjwa ya hisia. Kaandika hivyo na hajasema anaitwa nani.
Asante. Magonjwa ya hisia au kwa Kiingereza mood disorders yanasababishwa na kukosekana kwa uwiano mzuri wa kemikali za mwili za furaha pamoja na huzuni. Kwa maana ya kwamba mwili wa binadamu siku zote huwa unazalisha kemikali mbalimbali na ubongo ni mojawapo ya viungo ambavyo vinazalisha kemikali mbalimbali. Kemikali hizi kwa Kiingereza inakuwa rahisi tukiziita neurotransmitters. Sasa neurotransmitters niseme ni kama vichocheo fulani au kemikali ambazo zinazalishwa ili kukusaidia kumudu mazingira fulani. Kwa mfano, vichocheo vya dopamine, serotonin na epinephrine ambazo tunasema ndio neurotransmitters. Hivi ni vichocheo vya furaha, vinakaa kwenye kundi la endorphins. Kwa hiyo vinapokuwa katika uwiano mzuri, utakuwa unajihisi vizuri, una furaha yako kawaida. Lakini vinapozidi, maana yake sasa wewe una furaha imezidi. Furaha kuzidi na yenyewe sio kitu kizuri.
Yes, yes.
Unaweza tukaahidi vitu ambavyo huwezi kutekeleza. Ndio. Hilo. Lakini sasa tunapotokea kwamba kuna vichocheo vya huzuni, mara nyingi hapa huwa ni cortisol. Cortisol ni homoni ya huzuni ambayo inazalishwa wakati ambapo unapitia kipindi kigumu au kipindi cha huzuni. Inapotokea kwamba cortisol inazalishwa kwa wingi, maana yake utapitia kipindi cha huzuni. Kama ni kwenye msiba, haina tatizo cortisol ikizalishwa kwa sababu inakusaidia kuhuzunika.
Yes.
Lakini kama inatokea katika maisha ya kawaida, cortisol inazalishwa kwa wingi kuliko endorphins ambavyo nimeshatangulia kusema kwamba ni vichocheo vya furaha.
Furaha.
Basi hapa kutakuwa kuna shida, utakuta kwamba mtu mara nyingi ana huzuni badala ya kuwa na hali ya kawaida ya furaha au furaha iliyokithiri kiasi kwamba sasa anaanza kufanya hata fujo katika jamii yetu. Kwa hiyo magonjwa ya hisia yanasababishwa na kukosekana kwa uwiano mzuri wa vichocheo vinavyozalishwa na ubongo, brain chemical imbalance.
Ambavyo vyote hivyo pengine kitaalamu huko ukienda kwa wataalamu kuna namna ambavyo wanaweza wakalitibu hilo tatizo.
Ndio wanalitibu kwa dawa kama mimi ambavyo ninapewa dawa.
Kwa
Na labda hapa nitolee niseme kwamba watu wasikate tamaa linapokuja swala la kutumia dawa. Unaweza ukatumia dawa zikaonekana kutokuwa zinakupa matokeo mazuri, lakini lazima tufahamu dawa za magonjwa ya akili zipo nyingi sana. Niliwahi kusema kwamba ni zaidi hata ya aina 50. Inawezekana baadhi hazipo sokoni au hazipo nchini kwetu, lakini kuna dawa aina mbalimbali. Kwa unapotumia dawa ukaona haikusaidii, usiache kutumia dawa ukasema mbona sipati nafuu. Hebu mshirikishe daktari akusaidie. Kwa mfano, baada ya miaka nenda rudi ya kuwa nikitumia dawa za hospitali, kwa mara ya kwanza nimepata dozi ambayo imeweza kunisaidia. Sasa hivi nimekwenda mwezi mzima pasipo ya kupata sonona, kitu ambacho ilikuwa ni Ni cha kusikika kabisa.
Ndio.
Mara nyingi ilikuwa kila baada ya wiki mbili napata sonona. Lakini hata mwili wangu ninavyouhisi, ninauhisi una ile furaha, ninahisi kuna kitu ambacho kinanisukuma ndani yangu, kinanipa nguvu na kunitia nguvu ya kutokata tamaa maisha. Kumbe hii inamaanisha nini? Ni kwamba zipo dawa ambazo ukipewa zinaweza zikaweka sawa vichocheo vya mwili wako. Kama vilikuwa ni pungufu vikawa juu, vikapandishwa, lakini kama vilikuwa vipo juu sana basi vikashushwa. Ndio.
Sawa. Anasema anaitwa Innocent Busoka, anasema tuko pamoja kwenye kipindi cha Maisha Clinic. Asante sana Innocent, tuendelee kuwa pamoja. Habari kaka, naomba unitumie linki, tutafanya hivyo. Nataka kujifunza kuhusiana na masuala ya afya ya akili, tutafanya hivyo, usijali. Dada Aneti, naomba namba ya huyo kaka. Okay, haya, anasema ameitaja, sijaishika vizuri, ataitaja tena. Anasema dada, naomba kujiunga na mimi kwenye grupu, wako wengi jamani, mtusaidie kama mimi nateseka mno. Hajasema nateseka nini, kaandika tu hivyo, mnisaidie. Samani dada Aneti, nimekuwa uko bize. Naitwa Janet. Janet, asante. Tuendelee kuwa pamoja. Anasema habari zenu studio. Tuko vizuri. Anasema Elton nafurahi. Anasema nafurahi sana kukuona Elton. Anasema kwa namna ambavyo unazungumza nimependa, kwa sababu umelikubali tatizo ulilonalo na unalitumia kama fursa kwa ajili ya kuwajengea wengine uelewa. Mungu akubariki sana kwa hicho unachokifanya. Ubarikiwe sana Elton, baraka hizo kutoka kwa wadau wako.
Amina. Na iwe.
Haya. Anasema kutokana na matokeo hasi mtu anapaswa afanye nini kuepuka matokeo hasi? Yani pengine mtazamo hasi, labda jaribu kusema hivyo, ama sijajaribu na kile ambacho anakizunga anaki.
Sina uhakika na swali lake
Haya, Kristo, nimebarikiwa sana na Maisha Clinic, tumaini letu, tunakushukuru sana. Anasema ujumbe ni mzuri. Haya, huyu hapa anasema Elton, kwa namna ambavyo nikimwangalia naona huyo kijana ni genius. Mungu akufanikishe. Haya, Benedict kutoka Mtwara anasema hii nishaisoma kuhusiana na ugonjwa wa moyo, akiuliza kama ina mahusiano na magonjwa ya afya ya akili. Anasema nitumieni linki. Asante sana Obedi Suleimani, tutafanya hivyo, atataja namba hapa ya wewe kujiunga. Anasema Anet Nyoni, tuko pamoja na nyie mpaka tamati ya kipindi. Anaitwa Yakobo Jeremia kutoka Dodoma. Asante sana Yakobo Jeremia. Tumsifu Yesu Kristo. Hongera kwa kipindi cha Maisha Kliniki. Mwampanga kutoka Njombe. Wakati huyu anasema habari, naitwa Monica Kimbe kutoka Iringa. Kwa kweli nimekipenda sana kipindi. Mungu awabariki sana. Asante, tunapokea hizo baraka. Nashukuru sana kwa kutupa faida katika maisha, na ndio lengo hasa la kipindi hiki, tuelimike na tupate faida. Haya, anasema kutoka Bagamoyo, John kutoka Bagamoyo anasema mko vizuri. Haya, mimi Ibidili Kimbe nimekielewa kipindi cha Maisha Kliniki. Mungu aendelee kuimarisha watu ili waweze kuimarika. Anaitwa Focus Marcel kutoka wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Asante Focus. Wakati huyu anasema kwamba nashukuru sana Elton kwa kuendelea kutupa elimu kupitia kipindi hiki cha Maisha Kliniki. Mungu akubariki sana sana sana, kwani tunapata elimu inayotusaidia. Huyu anasema anaitwa Leonida kutoka Chang'ombe, anasema kiukweli nimefurahi na kaka Elton kwa namna ambavyo anajieleza. Kweli nimeona kuna umuhimu wa familia kuwa karibu ili tuweze kuwasaidia watu ambao wanapata changamoto mbalimbali, kuwasaidia pia, lakini kingine kufahamu, maana unajua memba wa familia yako, maana utakuwa unamfahamu siku zote kwamba akiwa na furaha anakuwa hivi, akiwa na huzuni anakuwa hivi. Baadaye ukiona vitu tofauti inakuwa ni rahisi sana kuobserve kwamba hapa kuna shida, huyu mtu anahitaji msaada, huyu mtu acha tuongee naye tuone kuna kitu gani ambacho anakipitia.
kabisa.
Kwa hiyo familia jamani ni jambo muhimu sana na ni muhimu pia kuwa karibu. Anasema habari za leo, mimi nipo huku Karagwe, naomba kuuliza nini haswa huwa kinapelekea kubweteka kiakili?
Kinachopelekea kubweteka kiakili, naona hili halijakaa kama swali la afya ya akili, lakini tunaweza tukasema kuridhika.
Najikaa kuridhika, yani ubweteka yani.
Kuridhika ni sababu kubwa sana inaweza kumfanya mtu kubweteka, akaona nisiendelee tena, natafuta nini katika maisha haya, nilicho nacho kinanitosha.
Kinamtosha. Kwa hiyo haya, anasema mimi nina dada yangu.
Ndio.
Haya, asante, tunakushukuru sana. Wakati huyu hapa anasema kwamba anasema ila na sisi tuwe tunawafariji wale wagonjwa. Kuna wazazi wanawatenga watoto wao wakiwa katika ugonjwa huo.
Ukaandika tu hivyo, hajatuambia anaitwa nani. Bado tunarudi pale pale kwenye mchango wa familia, kutokuwa kuwatenga. Haya, wakati huyu hapa anasema Anet, you are a lot of smile. Haya, asante sana jamani. Nashukuru sana. Anasema je, nawezaje kupata hicho kitabu? Okay, anaitwa Kalinga kutoka Sumbawanga.
Asante. Vitabu vyangu vinapatikana kwa urahisi unaponipigia simu na kunielekeza uko wapi.
Ndio.
Kama ni mkoani itabidi kisafirishwe, kama ni Dar es Salaam itabidi ufanye utaratibu wa delivery. Kwa hiyo namna rahisi ni kuwasiliana na mimi.
Sawa sawa. Haya, sema naomba msaada nipate namba za huyo kijana studio. Sawa, utaipata. Huyo hapa anasema Mungu azidi kumpa nguvu na uimara Elton Modest, kwa kumwangalia tu unaona ni genius. Aya, anasema kwema, mimi ni kijana wa miaka 17 na ningetamani nipate ushauri wa maisha. Maisha maana yake na mawazo mengi tu. Anasema na mawazo mengi tu, yani anatamani apate ushauri wa maisha, yani ashauriwe kimaisha.
Ushauri wa maisha. Sasa ushauri wa maisha ninaweza kumpatia ni mojawapo ambao nimewahi kuandikia hata kitabu ambao nilisema ni misingi mitano ya kuchukua hatamu ya maisha yako.
Ndio.
Vitu ambavyo ukivifanya mafanikio yatakutokea tu, yatachukua muda lakini ni lazima utapata mafanikio. Jambo la kwanza kabisa huwa nasisitiza kuhusu maisha ya ibada.
Ndio.
Jitahidi sana kusali kwa kumaanisha na kutafuta ule utakatifu.
Ndio.
Lakini jambo la pili ni kusoma vitabu na kutafuta vyanzo mbalimbali vya maarifa. Lakini jambo la tatu ni kuwa na vitu vya kukuwajibisha unapoweka malengo yako. Kwamba sasa unatamani kuweka akiba, nani anayekusimamia katika kuweka hiyo akiba? Kwa hiyo itabidi niseme dada Anet, mimi mwisho wa mwaka inabidi nikuonyeshe kwamba kweli kwenye kibubu niliweka kiasi fulani. Hiyo itakupa morali au kukusukuma kutokufanya uvivu na kubweteka kwa nasi hakuna anayejua lengo langu hilo.
Yeah, na nani anajua?
Lakini pia kuna swala la muhimu la kutafakari siku yako imeendaje. Kila siku usiku tafakari ni nini umefanya vizuri na ukapatia, ni nini umekosea na ufanye nini ili wakati ujao usiweze kukosea. Lakini tusisahau pia kuhusiana na kuishi vizuri na watu, networking. Watu ndio mgodi wa vitu, kwa hiyo ndio watu ni mtaji.
Ni mtaji wanasema.
Kwa hiyo itakusaidia sana kuweza kujifunza vitu vipya, hata kufahamu fursa zilizopo katika eneo lako. Ndio, kwa hiyo ushauri wa maisha naweza kumpatia ni huo, awe mtu wa ibada sana, Mwenyezi Mungu hatamwacha.
Yeah. Ndio.
Ajitahidi kuwa na mzunguko mzuri wa usingizi, asiwe mtu wa kulala tu haieleweki. Ajitahidi sana kuwa mtu wa kuamka alfajiri na mapema, na anapoamka awe amepangilia vitu vyake vizuri kwamba ni nini atakachokifanya.
Ndio.
Lakini pia ajitahidi sana kufuatilia vyanzo mbalimbali vya maarifa. Na mimi hapo napenda kutumia bar ya VIP, VIP bar, kwamba vitabu, internet, people, watu, lakini B ni books, vitabu, videos, V na audio visual au tuseme makala za sauti.
Internet. Yeah.
Kwa hiyo hivi vyote akivifuatilia na kutafakari siku yake inaendaje kila siku, itamsaidia ataanza kupiga hatua moja kwenda nyingine. Asikate tamaa. Ninamwambia asikate tamaa kwa sababu kesho yetu hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kupambana. Huwa mara nyingi mafanikio hayaji kwa kufanya kitu mara moja, yanakuja baada ya kurudia kile kitu mara kwa mara na kuwa ukijiboresha kile unapokwama.
Haya, chukua hiyo shauri huu kutoka kwa Modest. Anasema samahani Danet, naomba kupata namba ya Modest na mtoto mwenye shida ya akili. Okay, hii nifikiri nilishakuipitia ule muda mapema kabisa. Nashukuru kwa kipindi kizuri, nilipata kufahamu jinsi ya kuwa karibu na familia yangu pindi ninapopitia matatizo. Asante sana Elton Modest. Naitwa Teonista kutokea Geita. Nawashukuru sana. Anasema Kristu tumaini letu.
Tumaini.
Anasema shukrani sana hapo studio. Asante dada Aneti kwa kipindi hiki kizuri. Hujui tu namna ambavyo kupitia kipindi hiki unatusaidia. Anasema kila ikifika huu muda familia nzima tunakaa tukiangalia. Kwa kweli hiki ni kipindi cha familia.
Amina sana. Utukufu kwa Mungu.
Cha familia yani kwa kweli utukufu kwa Mungu. Yani familia mnakaa pamoja, mnajifunza pamoja. Na inasaidia pia hata wakati mwingine kushirikishana changamoto mbalimbali zile za kimaisha yanapotokea kwa mmoja wa wanafamilia. Ni kitu kizuri sana. Haya, anasema samahani sana. Samahani, naomba kuuliza, anasema kaka, naomba kuuliza kaka Elton unapatikana wapi? Natamani nikuone ana kwa ana hii tuweze kuzungumza, naamini utaweza kunisaidia. Anaitwa Gerard. Yeye Gerard huyu kutoka yuko Morogoro. Gerard kutoka Morogoro anatamani ni akuone ana kwa ana.
Asante. Okay. Nashukuru sana kwa watazamaji wetu wanaotuona kwenye TV wanajiuliza huyu yuko wapi? Yuko mkoa gani wa Tanzania?
Iko mkoa gani?
Ndio, mimi nipo Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo Akihitaji tuonane, maana yake ni awasiliane na mimi kwa kutumia simu, tutafanya taratibu zote za kuweza kukutana. Ifahamike kwamba kama sielimishi kuhusiana na swala zima la afya ya akili, mimi ni mwalimu kwa taaluma, kwa mara nyingi nakuwa kituoni kwangu pa kazi.
Ndio. Aha, sawa sawa.
Ndio. Lakini niko Dar es Salaam. Akiwa Dar es Salaam akawasiliana na mimi, ni vyepesi mimi na yeye kukutana.
Sawa sawa. Haya, anasema dadangu Aneti, shukrani sana kwa kipindi kizuri. Mungu awabariki Television Tumaini kwa kuendelea kutuelimisha kupitia kipindi hiki, kwani kuna changamoto kubwa katika jamii yetu kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Anasema kwa mnachokifanya, Mungu wa mbinguni awabariki. Amina. Tunakushukuru sana, tunapokea baraka hizo. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Anasema anaitwa Upendo Muya. Anasema shukrani sana hapo studio kwa kipindi kizuri kaka Elton, jamani nimekufurahia na nimependa namna ambavyo unazungumza zaidi sana katika kutufahamisha na kutuelimisha kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Shukrani sana, tunashukuru. Elton, nyingi ni shukurani, shukurani, shukurani kwa namna ambavyo kipindi kinagusa maisha ya watu, kwa namna ambavyo pia na wewe kwa hiki ambacho unakizungumza, hiki ambacho unashare pamoja nasi kinagusa maisha ya watu. Aisee, Mungu akubariki. Yaani, na Mungu atubariki pia.
Amina sana. Utukufu kwake.
Na Mungu atubariki Tumaini Media.
Hakika, hakika, hakika.
Ya, maana kwa jukwaa kama hili, kwa sababu hili ni changamoto unajua hivi sasa katika jamii yetu, ni swala ambalo lipo. Pengine kuna wakati lilikuwa lizungumzwe, angalau hivi sasa watu wanazungumza kama ninyi hapa wadau wa masuala haya ya afya ya akili mnazungumza, wataalamu mbalimbali wanazungumza kwenye mitandao huko ukipita angalau watu wanazungumza. Kwa pengine kuna wakati mwingine miaka ya huko nyuma mtu ulikuwa mpaka uone yani ndugu yuko barabarani anavua nguo anafanya nini ndio tuanze kumnyoshea vidole yule, majina mabaya of course, sio majina mazuri ya kumtamkia mtu mwendawazimu huyu hivi na hivi, lakini kumbe kuna sehemu hii tatizo lilianza, lakini pasipo kujua shida hii imeenda kuja kumkuta kabisa, tatizo limekuja kuwa kubwa kabisa katika jamii yetu.
Kabisa.
Hiyo ni changamoto kiukweli ambayo tunaipitia. Na shukuriwe Mungu kwanza kwa ajili yenu, maana mmeletwa kwa kusudi.
Amina, utukufu kwake. Amina.
Mmeletwa kwa kusudi. Elton, pia muda umekuwa si rafiki kwetu, tukiwa tunahitimisha kipindi chetu kwa siku hii ya leo, ambacho leo tulikiweka tu hivi maalum tu kwa ajili ya kusoma jumbe mbalimbali, lakini pia kadhalika kujibu maswali mbalimbali ambayo mmekuwa mkiuliza. Na tumaini yangu kwamba kwa wale ambao mmesikia hapo ukitajwa, umesikia kwamba ujumbe wako umesomwa, iko hivyo, na bado pia endelea kutuma. Wewe tuma tu jumbe mbalimbali, kama una maoni, kama una ushauri, tuma tu. Siku nyingine isiyokuwa na jina pia tutafanya kitu kama hiki ambacho tumekifanya hii leo. Pengine Elton, mwishoni sasa tukiwa tunahitimisha kwa siku hii ya leo, labda tunawapa kitu gani watazamaji wetu kile cha kuondoka nacho kuhusiana na swala zima hili la elimu ya swala zima la afya ya akili?
Asante sana dada Anet. Namshukuru Mungu mpaka hatua hii.
Ndio.
Nafikiri tumejibu maswali ya watazamaji yaliyokuwa wanasema mbona hamjibu maswali, nimetuma swali, lakini tumeweza kuyajibu maswali yao.
Mbona mjibu? Yes.
Sasa ninachoweza kuachia kwanza ni mawasiliano yangu, jinsi ya kunipata.
Ndio.
Namba yangu ya simu ni 0747 083 084. Nitarudia 0747 083 084.
Ndio.
Sasa atakaye nitafuta kwa namba hii, ninashauri sana nitafute WhatsApp, ambapo akinitafuta kwa WhatsApp akanitumia message naomba link, nitaweza kumtumia link ambapo atajiunga na group ambapo natoa mafundisho kuhusiana na swala zima la afya ya akili.
Ndio. Ndio.
Akinitumia kwa njia ya kawaida inakuwa changamoto kidogo. Akinipigia simu naweza nikachelewa, naweza nisipokee kwa sababu ya kuwa kazini, lakini akiniachia ujumbe fulani inakuwa ni rahisi kwangu kuweza kuwasiliana naye na kujua jinsi ya kumsaidia.
Ndio.
Kwa kuongezea, kuna watu ambao wanapitia hizi changamoto na wanashindwa kuongea waziwazi kwenye vyombo vya habari hivi, na natamani kuongea na mimi binafsi, basi aniachie ujumbe, mimi nitakaporudi na kuupitia usiku nitaweza kuwasiliana naye na kuona jinsi ya kuweza kusaidiana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ukiacha hilo, pia nina zawadi ambayo napenda kuwapatia Watanzania ambayo ni kitabu kuhusiana na swala la zima la afya ya akili.
Ndio.
Jina la kitabu ni Afya ya Akili, Vita Yangu na Sonona na Ushauri Wangu Kwako. Kwa hiyo ndio jina la kitabu, Afya ya Akili, Vita Yangu na Sonona na Ushauri Wangu Kwako.
Peke yangu nasoma.
Katika kitabu hiki nimeeleza kwa upana wake kuhusiana na swala zima la afya ya akili, lakini pia nimeweza kueleza ambavyo mimi ninapambana na sonona tangu nikiwa kijana mdogo sana, nikiwa mtoto mpaka hatua hii.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nimeweka ushauri wangu kwa watu ambao wanateseka na magonjwa haya, watu wanaowahudumia wagonjwa magonjwa ya akili, na hata kwa serikali kwamba nini kifanyike ili tuweze kuboresha afya za akili za Watanzania, kwa sababu lazima tufahamu kwamba kama afya za akili za Watanzania haziko sawa, mambo mengi hayatakwenda sawa, kwa sababu hata kinacholiambia kwamba goti unaumwa nenda hospitali ni akili. Kwa kama akili ikiugua ni hali ambayo ni hatari kidogo. Kwa inabidi tutunze sana afya zetu za akili, kwa sababu afya ya akili ikiwa sawa, basi inaweza hata kusimamia vitu vingine vyote.
Vitu vingine vikaenda, hata masuala ya nchi katika kufanya maamuzi na vitu vingine kama hivyo, tutakuwa hata na viongozi ambao kiukweli wataamua sawa sawa na kutenda sawa sawa hata kwa jamii pia.
Ndio. Ndio. Hakika. Hakika. Ndio. Ndio.
Kwenye mitandao ya kijamii Elton?
Kwenye mitandao ya kijamii natumia jina Elton Modest. Elton Modest. Kwa hiyo mtu akinifuata kwenye mitandao ya kijamii itakuwa ni rahisi akinifollow na kusubscribe, kwa sababu ninapokuwa naweka mafundisho itakuwa ni rahisi zaidi kwake kuyapata mapema.
Ndio.
Kwa hiyo jina la kutumia kwenye mitandao ya kijamii ni kama la Kiingereza hivi ni hapana.
Elton Modest.
Ni Elton Modest, Elton Modest. Kwa hiyo akinitafuta Facebook, Instagram, YouTube na Twitter atapata mafundisho yangu.
Ndio.
Hata TikTok pia zipo videos zinazoelezea swala zima la afya ya akili.
Sawa sawa. Haya, iko hivyo. Hivyo ndio namna ambavyo unaweza kumpata Elton Modest kwa zaidi yale ambayo wewe unahitaji zaidi kutoka kwake, ushauri, pia maoni binafsi kama pia unataka kumpatia, basi tumia platform hizo ambazo amezungumza, kadhalika na nambari ya simu ambayo amekwisha kuitaja. Lakini pia kwa upande wa kipindi hiki cha Maisha Clinic, wewe utaandika maisha_clinic ni katika upande wa Instagram na Facebook binafsi inapatikana kwa jina la Anet Nyoni. Instagram account yangu pia binafsi inapatikana kwa jina la Anie Nyoni. Kwa hiyo ukipita maeneo hayo basi utaweza kuona baadhi ya clips mbalimbali, vipindi vya hiki cha Maisha Clinic na vitu vingine kama hivyo. Pia kama una maoni pia ushauri katika upande huo, karibu sana. Na bila ya kusahau kupitia YouTube channel ya kwetu hapa Tumaini Media utaandika Tumaini_TV. Utaweza kuona vipindi mbalimbali, lakini kadhalika na kipindi cha Maisha Clinic kitakuwepo. Kwa hiyo hata kipindi hiki pia kitakuwepo katika YouTube channel ya hapa Tumaini Media kwa kuandika Tumaini_TV. Tunapatikana huko. Shukrani sana kwako mtazamaji, na nakusihi endelea kufuatilia kipindi hiki, lakini kwa nambari pia ambayo unaiona hapo, endelea pia kutuma ujumbe kama una maoni, kama una ushauri. Itafika tu siku tutasoma ujumbe wako. Tunathamini kile ambacho mnakituma. Kama ni maoni yako, kama ni ushauri wako, tunakipokea. Asante sana. Mimi ni Anet Nyoni, na nikukumbushe nilikuwa na Elton Modest, mwalimu, mwandishi wa vitabu, mwelimishaji wa jamii kuhusu afya ya akili, mwanzilishi wa NGO inayojulikana kwa jina la Mdau, ambao hii ni maalum kabisa kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la afya ya akili. Elton, mimi nikushukuru. Asante sana.
Asante sana, utukufu kwa Mungu.
Nakushukuru kwa muda wako, lakini nakushukuru pia hata kwa darasa ile ambayo unakuwa ukiendelea kutoa kupitia kipindi hiki cha Maisha Clinic.
Asante sana dada Anet.
Asante sana. Mtazamaji, mpaka wakati mwingine, kwa heri.